Huyu mwanamke alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba ya tajiri. Ghafla akagundua siri kwamba utajiri kuna sehemu ameficha pesa nyingi sana, na kumbe utajiri ukigundua tu siri yake moja kwa moja unauawa. Na baada ya kujua kwamba mfanyakazi wake wa ndani amegundua kwamba kuna sehemu ameficha hela nyingi sana, akasema mwanamke anatakiwa akafichwe chumbani. Huyu jamaa alivyoenda kumficha, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa bosi, mwanamke akamng'ang'ania kwamba msamehe, amsaidie asife, ila jamaa akataka mbake. Alivyotaka mbake, ghafla tajiri akawa ametokea. Kwa hiyo jamaa akabidi aache. Yule tajiri akamwambia, huyu mwache huyu mwanamke, inabidi kuna muda utafika tutamuua. Kwa hiyo huyu tajiri na mfanyakazi wake na mlinzi wake akaelewana kwamba jioni wamtoe uhai huyu mwanamke. Ila huyu jamaa alikuwa kashaanza kumtamani huyu mwanamke, yani jamaa alikuwa ameshaanza kumpenda huyu mwanamke, huyu security wa tajiri. Baadaye wakaanza kukisi na kadeti usiku huo huo. Sasa muda wa kula umefika, na huu muda ilibidi kwamba ndo ampe waini ya sumu mwanamke afe. Tajiri akampa jamaa testi waini na yeye testi. Kumbe mwanamke alikuwa ashamlagai huyu mlinzi wake. Kwa hiyo kumbe ni mchezo tayari ambao walikuwa shaupanga. Kwa hiyo hapa tajiri akawa ameshakufa na huyu mwanamke yeye, huyu jamaa alikuwa hajafa kwa sababu alikuwa ameonja kidogo mno, na akamwaisha hospitali moja kwa moja na jamaa akapona. Kwa hiyo mwanamke mwishoni akawa amepata pesa nyingi na vile vile amepata mpenzi wake, na huyu jamaa ndo akawa mpenzi wa huyu mwanamke. Kwa hiyo akaweza kumshinda tajiri muovu kwa kuwa tajiri alikuwa ameshafariki dunia.